Habari marafiki zangu, hope you are doing fine. Leo kidogo nitaka niongelee namna ya kuendesha gari kwenye kipindi cha mvua, hasa unapopita kwenye barabara ambayo ina madimbwi. Jamani, nimekuwa nikiona gari nyingi, unakuta mtu anaingia kwenye dimbwi, baadaye gari inazimika, alafu then anakuwa stranded, hajui nini cha kufanya, then anajaribu kuwasha gari, probably ndo analiharibu gari kabisa. Maybe something that you should know, Watanzania wenzangu, kabla hujafanya maamuzi ya kuingiza gari kwenye dimbwi lolote, ni vizuri ukajua air intake system ya air intake pipe yako imekaa upande gani na ipo una umbali kiasi gani kutoka kwenye mahala ambapo matairi yako yanagusa maji. So kuna gari nyingine ambayo unakuta air intake pipe yake ipo kabisa chini hapo kwenye front bumper, karibu kabisa na tairi, kiasi kwamba maji kidogo tu tairi likiingia kidogo tu kwenye maji yakafikia bumper la mbele, tayari gari ina suck in maji. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kuingia kwenye dimbwi, ni vema kabisa ukajua kwamba air intake yako iko wapi na hayo maji ambayo yako mbele yako, how far can you go kwenye hilo dimbwi unaotaka kupita, ili ujue kabisa kwamba maji unayopita hayatokuja kuathiri au hayatokuja kunyonywa na injini yako na kujikuta gari yako inaharibika. Kumbuka jamani, engine haijawa designed ku compress maji, na maji ni non compressible, yani you cannot compress water. Engine imekuwa designed ku compress air. Kwa hiyo the moment air intake yako ipo karibu na mahala ambapo maji karibu na tairi ambapo kidogo tu maji ya gari kikiwa kwenye dimbwi maji yanaingia, basi automatically gari yako itanyonya maji, na ikinyonya maji tu basi yakiingia kwenye combustion chamber, kitakachofuata gari yako itazimika. Na gari ikishazimika kutokana na kunyonya maji, usijaribu kuwasha. Ukiwasha, kwa sababu piston zitaanza kucompress kilichoko ndani ya combustion chamber, of which sasa ndani ya combustion chamber kutakuwa kuna maji. Kwa hiyo maji, piston zitaanza kucompress maji, na kwa sababu maji ni non compressible, kitakachotokea sasa, ukicompress tu maji, basi kitakachofuata ni Mungu wangu, foleni, mambo ya maji ya mvua hizi. Kitakachofuata ni maji yanaweza yakapasua engine. Kama hatopasua engine, basi yanaweza yakaikunja ile tunaita piston rod. Kwa hiyo that is what happened jamani. Do not ever try to turn on your car the moment tu ikisha ingest maji kwenye combustion chamber. Look at that flood, my friend. Naona hiyo volume ya maji yanayopita hapo. It's very dangerous. God damn.